Kuna watu umenenewa ukoma.
There are people uttered with a leprosy.
Unamkumbuka Musa?
Do you remember Moses?
Anakutana na Mungu aliye hai.
He met with a living God.
Mungu anamwambia ingiza mikono yako kwenye kwapa lako.
He told him, put your palms under your hand.
Na alipoweka, baada ya muda akamwambia toa mikono yako.
And when he put his palm, and after some time he told, take it out.
Akaona ukoma kama theluji.
He saw a leprosy shining like a snow.
Kuna watu ambao wamelaaniwa na wachawi, wamelaaniwa ukoma wa kiroho,
There are people that were cast by witch people. They were uttered by spiritual leprosy.
na hakuna kitu chochote ambacho watafanikisha.
And there is nothing that they can prosper with.
Wamenenewa ukoma.
Leprosy was uttered upon them.
Mungu akamwambia Musa, rudisha tena mkono wako wenye ukoma kwenye kwapa lako.
God told Moses, put once again your hand under your arm.
Na aliporudisha, baada ya muda akamwambia toa huo mkono wako.
When he put again, after some time he told to take it out.
Akaona mkono wake umetakasika kama mwanzo.
And he saw his hand was clean like in the beginning.
Kuna watu wanakwenda kutakaswa mikono yao ya kiroho.
There are people are going to be clean their spiritual hand.
Mungu anaenda kuwafungua ili ushike kitu kikae,
God is going to free them. So you can hold things and things will last.
ili utafute kitu kiweze kukaa.
So you can seek for things and they will last.
Na pia ninaona upepo.
And I see a wind.
Ule upepo ni ule upepo ambao wana wa Israeli waliambiwa na Mungu
And that wind, it was a wind that the Israel were told by God
kwamba kesho mtakula nyama.
that tomorrow you shall eat meat.
Na wana wa Israeli walikuwa hawajui itakuwaje jambo hilo.
The Israel did not know how it's going to happen.
Lakini Mungu alitumia upepo, na ule upepo ulianza kuvuma.
But God used the wind. And that wind started blowing.
Baada ya muda ule upepo ukawa na kasi kubwa sana.
After some time, that wind added his strength and power.
Baada ya muda wanaona kware wanakuja, na walipokuja ndipo wakaambiwa inukeni sasa mkachukue nyama.
After some time, they see birds coming. And the way the birds came, they were told, now arise and take the meat.
Nataka kusema upepo ule ule ulivuma wakati wa siku ya Pentekoste,
I want to say, the same wind that blowed on the day of Pentecost,
wakati wanafunzi wale 121 walikuwa wanangojea kujazwa na Roho Mtakatifu.
when the disciple 21 waiting to receive the Holy Spirit, that wind blowed.
Ule upepo ulikuja, wengine wakajifunua kama miali ya moto.
Some of it will come like the flame of fire, and people were cleaned by the Holy Spirit.
Wale watu wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ninachoona sasa, baada ya toba, ninaona upepo unakuja.
What I see now, after repenting, I see wind blowing and hiding here.
Wale watu waliozuiliwa njia zao miaka mingi,
Those people that had obstacle for so many years,
waliozuiliwa kwa mafanikio yao miaka mingi, walioachiliwa kwa ukoma miaka mingi,
that their prosperation was stopped for so many years, that they had leprosy for so many years.
mchana wa leo ni mchana wa ajabu sana.
This afternoon, it's a wonderful afternoon.
Mungu anakwenda kupita kwa operation yake kwa namna ya ajabu sana, ili atofautishwe, ijulikane mbingu za mbingu ni za Mungu aliye hai na vyote vijazavyo.
God is going to pass with his operation in an amazing way, so he can be distinguished to know the heaven of heaven belongs to God and everything in it.
Kwa hiyo kwa haraka nataka niseme, kabla ule upepo ujaja wa Roho Mtakatifu, nataka nikualike wewe unayejua uliwahi kumkosea Mungu ama umekoseshwa, hauna ushirika wa kudumu na Mungu.
So shortly I would like to say, before the wind of the Holy Spirit comes, I want to invite you that you know you have sinned against God or you were misled. You don't have the fellowship, the permanent fellowship with God.
Mungu anataka toba.
God wants repentance.
Mungu anataka ufikirie toba ili mwanae kwa damu yake utakaswe.
God wants you to repent. Therefore, through the blood of his son for you to, by the willing of your heart,
Kwa hiyo kwa hiari ya moyo wako utakimbia mbele ya madhabahu kuja kuziungama dhambi zako.
you're going to run toward the altar. Come and confess your sin.
Na mimi nimepewa neno la upatanisho, nikupatanishe na Mungu.
And I'm given the word of reconcile. You reconcile you with God from sin.
Na kutoka leo mauti ya pili haitapata nafasi juu ya wana wa Mungu.
And from today, the second death won't have opportunity upon the children of God.
Wewe ukifika tu tubu.
If you get here, please start repenting.
Wewe tubu tu.
Just repent.
Usione aibu kumwambia Mungu nisamehe dhambi yangu. Usione aibu kumwambia Mungu naungama kwako nimekutenda dhambi.
Don't be ashamed to tell God, I confess all my sin. I have sinned against you.
Hapo hapo ulipopiga magoti yako,
Right where you're kneeling down.
sasa unaweza ukanifuatilizia maneno haya.
Now you can repeat after me these words.
Sema kutoka kwenye roho yako.
Say it from your heart.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Mimi nakuja mbele zako
I am coming before you.
baada ya kunifundisha na kunikumbusha juu ya neno lako.
After teaching me and reminding me through your word.
Neno lako limesema na roho yangu.
Your word have spoken to my heart.
Na ninajua ni wewe Bwana.
And I know that it's you, O Lord.
Nimekuja madhabahuni pako
I have come to your altar
kwa sababu nimekukosea wewe.
because I've sinned against you.
Nimekuwa mbali na wewe.
I have been away from you.
Hata kama nakujaga mbele zako.
Even though I do come before you.
Ombi langu, naomba unisamehe dhambi zangu
My request, I am asking you to forgive me my sins and all my wrongdoing, All of it.
na makosa yangu yote. Kutoka sasa,
From this point forward,
uliandike jina langu,
write my name
na unioshe kwa damu yako
and wash me by your blood
katika kitabu cha uzima, na nikawe safi mbele zako na mbele za Roho wako Mtakatifu.
in the book of your life, and make me clean before you and before your Holy Spirit.
Hivyo naomba unisamehe, na kutoka sasa upigane vita upande wangu,
Therefore, I am asking you to forgive me. And from this point forward, fight the battles on my side.
kwani nimekurudia wewe Bwana.
For I have come back to you, O God.
Sitageuka tena.
I will never turn back away ever again.
Sitakusaliti tena Bwana.
I will never betray you again.
Sitarudia makosa tena.
I will not go back to my wrongdoing.
Naomba unisamehe.
I'm asking you to forgive me.
Asante kwa kunisamehe.
Thank you for your forgiveness.
Na asante kwa kuniokoa.
And thank you for saving my life.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wakati ukiwa hapo hapo,
As you're kneeling down,
wacha niombe.
let me pray.
Wengine wanaweza wakashika moyo wako.
You can also touch the side of your heart.
Shika tu moyo wako.
Just touch the chest, the side of your heart.
Ninaona upepo.
I see wind.
Ule upepo ambao ulileta wale kware wakiwa jangwani, wana wa Israeli zaidi ya milioni 3-4.
That wind That brought meat to the Israelites on the desert, more than 4,000 people.
Wana wa Israeli walikuwa wanajiuliza, Musa, utatupa nyama ya aina gani tutoshe watu milioni 3 milioni 4 jangwani?
They were asking themselves, Moses, what kind of meat do you have that will satisfy all of us?
Ndipo Mungu alipomwambia Musa, je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze?
4 million people. Then God told Moses, is my hand short for me not to able?
Ninaona neno hilo likiambiwa mimi hapa.
I see the same word. They've been told to us here.
Kuna watu ambao wamefika mahali wanaona Mungu hawezi akawagusa tena na kuwaponya.
There are some people that they've reached to a point They see God can never touch them again and heal them.
Wengine wanaona haiwezekani tena kurudi kwenye nafasi waliokuwa nayo.
Some they think it is impossible to go back to the position they once had.
Kutoka sasa, Mungu anaambia anaenda kuvumisha upepo.
From this point, God say, I'm going to blow my wind.
Ule upepo ni wa Roho Mtakatifu.
The wind of the Holy Spirit.
Na unakuja na nguvu, na watu wengi watatikiswa, na ishara zitafanyika mahali hapa hapa.
And it comes with a power. And the most people will be wiggled. And sign will be performed on right this place.
Bwana Yesu, ufalme ni wako, na nguvu na utukufu.
Lord Jesus, the kingdom belongs to you, and power and the glory.
Naomba kutoka sasa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, uachilie neno lako, achilie ule upepo uliovuma siku ya Pentekoste, ule upepo wa nguvu za Roho Mtakatifu, ule upepo uliosaidia wana wa Israeli kushinda,
I pray from this point for the glory of your name. Release your word. Release that wind that blowed on the day of Pentecost. That wind that comes with the power of the Holy Spirit. That wind that will help the Israelites to overcome.
ushuke juu ya watoto wako walioshindwa na dhambi, walioshindwa na uchumi, walioshindwa kwenye utumishi uliowaitia,
Come upon your children that was overcome by sin, that overcome by economy. They were overcome by the ministry that you called them.
walioshindwa kwenye vizazi vyao.
On their generation.
Achilia huo upepo kwa jina la Yesu.
Release that wind. In the name of Jesus.
Mbingu zinafunguka sasa.
Heaven is open right now.
Mbingu zinafunguka sasa.
The heaven is open right now.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Kuna watu wanajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
There are people that are receiving the power of the Holy Spirit.
Na ule upepo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
And that wind is the power of the Holy Spirit.
Inakutakasa, inakusafisha, inaondoa kila magonjwa.
It's purifying you. It's cleaning you. It's taking away the sickness.
Walio na mikosi inaondoka.
Misfortune is leaving.
Walio na mauti inaondoka.
Death is leaving.
Waliokataliwa inaondoka.
The people that are rejected is leaving.
Waliolaaniwa laana inaondoka.
Curse is leaving.
Ni sasa hivi.
It's right now.
Ni sasa hivi.
It's right away.
Waliofungiwa pete za kichawi zinang'oka.
The ones who is a ring of witchcraft.
Na ndoa zao zinafunguka.
And their marriage are be freed.
Yes.
Kneel.
Waliozuiliwa zinaondoka.
The obstacles is
Waliopelekewa mashtaka ya uongo yanaondoka.
The accusation is leaving.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Waliokataliwa na uchumi wao, uchumi wako unaletwa sasa.
The ones that are rejected by finances, your finances will be brought now.
Wale kware wanaletwa mbele yako, maarifa yanaletwa mbele yako, hazina za kazi zinaletwa mbele yako, kibali cha kusaidiwa kinaletwa mbele yako.
Your birds will be brought by now. Knowledge will be brought by now. The treasure of work is being brought. Favor of receiving help is brought.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Jesus.
Ndiyo Yesu.
Jesus.
Yesu.
Kila ukoma unaondoka.
Every leprosy is leaving.
Ukoma wa mauti unaondoka.
Leprosy of death is leaving.
Ukoma wa kuchekwa unaondoka.
The leprosy of weep is leaving.
Ukoma wa maskini unaondoka.
Leprosy of poverty is leaving.
Mauti ya pili inaondolewa.
The second death is being taken away.
Mauti ya pili iliyokuwa ina halali inaondolewa.
The second death had legality is leaving.
Nasema inaondolewa kwako, inaondolewa kwenye kizazi chako, inaondolewa kwenye afya yako, inaondolewa kwenye damu yako.
I'm saying it's leaving out of you. It's been taken out of your generation. Taken out of your health. Taken out on your blood.
Ukoma wa mauti unaondoka.